Kutokana na changamoto zinazokumba watu mbalimbali wanaotaka kutibiwa nje ya nchi, TANLINK Medical Tourism Agency wamekujia kutatua changamoto hiyo. Hii ni taasisi ya uwakala wa huduma za matibabu na utalii tiba yenye uzoefu wa zaidi ya miaka 5 hapa nchini Tanzania, ambayo hujishughulisha na kusaidia na kuratibu safari za wagonjwa kutoka sehemu moja ya Tanzania hadi nyingine, kutoka nchi za jirani kuja Tanzania na kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine kwa ajili ya matibabu ya maradhi mbalimbali. Hapa ninao wawakilishi ambao wanatufafanulia kuhusiana na kampuni hii ya TANLINK Medical Tourism Agency.
Sisi kama TANLINK Medical Tourism Agency tunafahamu ni kwa namna gani huduma afya ni muhimu kwa kila mtu, na tunafahamu pia kuwa maradhi au magonjwa umeweza kumpata mtu kwa wakati wowote na kwa muda tofauti tofauti. Ndio maana sisi kama TANLINK Medical Tourism Agency tumejikita zaidi katika kuratibu, kusimamia pamoja na kutoa huduma za matibabu kwa mgonjwa ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuja kwetu kwa ajili ya kupata huduma za matibabu Tanzania pamoja na nje ya Tanzania.
Dr. Fyumagwa Hassan ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya TANLINK Medical Tourism Agency anaendelea kutufafanulia huduma zinazopatikana katika taasisi hiyo ambayo inaenda kuwahudumia Watanzania walio wengi kutokana na changamoto mbalimbali zinazowakumba wakati wa kupata matibabu.
Hii ni taasisi ya Kitanzania ambayo ilianzishwa kwa dhumuni la kuratibu na kusimamia matibabu ya binadamu, lengo kubwa likiwa ni kuhakikisha mtu yeyote anayepata changamoto ya matibabu anapata matibabu kwa wakati, kwa gharama nafuu, lakini pia kwa ubora ambao unastahili. Na taasisi yetu inaratibu matibabu ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo kuna wale watu ambao wana changamoto za kiafya lakini wanahitaji kupatiwa matibabu, inakuwa ni rahisi kupitia kwetu kuweza kuunganishwa na madaktari sahihi kulingana na changamoto zao. Lakini kuna wale watu ambao wana changamoto lakini anahitaji kutibiwa nje ya nchi, pia hilo ni jukumu letu. Siku ya leo ningependa kuzungumzia zaidi kuhusu huduma ya matibabu nje ya nchi, kwa sababu watu wengi wanapopata changamoto ya kiafya ambayo haiwezi kutatuliwa ndani na kutakiwa kwenda nje, huwa wanakuwa njia panda, hawajui nini cha kufanya, aanzie wapi, hatua zipi afuate. Kwa hiyo TANLINK ni eneo ambalo tutakusaidia kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Kwanza tutakusaidia kuweza kujua, je, ni hospitali gani ina uwezo wa kutatua changamoto yako. Lakini pili, tutakusaidia kujua ni daktari gani ana uwezo wa kutatua changamoto kama ya kwako, lakini pia na ana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo tutakureview, tutatuma ripoti katika hospitali husika na timu ya madaktari katika ile hospitali wataipitia, na ndani ya masaa 24 watatupatia mpango wa matibabu yako, kwamba una changamoto gani, itatibiwa kwa njia gani, matibabu yako yatachukua muda gani, lakini pia yatagharimu kiasi gani. Hizi ni taarifa ambazo mtu yeyote angetamani aweze kuzipata kabla ya kuanza safari ya matibabu. Na tukishapata hiyo taarifa, hatua inayofuata ni kuanza mchakato wa safari. Kwa hiyo tutaulizana, je, una passport? Kama hauna, tutakusaidia kukupa mwongozo wa kupata passport kwa mujibu wa taratibu za uhamiaji. Kwa hiyo uhamiaji wana taratibu zao, sisi jukumu letu ni kukupa mwongozo na kuhakikisha unaipata hiyo passport. Hilo la kwanza. Lakini pili ni kuhakikisha pia unapata visa. Tatu ni kuhakikisha pia unapata tiketi ya kusafiri kwa gharama ambazo ni nafuu. Kwa hiyo tunafanya kazi na mashirika mbalimbali ya ndege likiwemo shirika letu la Air Tanzania, lakini na mashirika mengine ambayo yanafanya kazi hapa nchini, kutegemea wapi unaenda, kwa sababu gharama huwa zinatofautiana kwa nyakati tofauti. Lakini hatuishii hapo, kuhakikisha nyaraka zote ambazo zinatakiwa kabla ya kwenda kwenye matibabu zinakuwepo na zinakuwa zimekamilika. Na hapa kwenye nyaraka ni muhimu sana, kwa sababu kuna baadhi ya matibabu, kwa mfano kama matibabu ya upandikizaji wa figo, huwa kuna baadhi ya nyaraka inatakiwa zikamilike hapa hapa nyumbani kabla ya kusafiri. Kwa hiyo sisi tunahakikisha zile nyaraka zimekamilika na zimejazwa kwa ufasaha, sababu kuna watu wengi wanaenda nje kutibiwa, akifika anakwama, inabidi arudi tena kwa ajili ya kuja kukamilisha hizi nyaraka. Na itakapofika siku ya safari, TANLINK tuna timu maalum kwa ajili ya kuwasindikiza wagonjwa wetu hadi airport na kuhakikisha zile taratibu za airport zote zimefanywa na mgonjwa ame check in na kuingia kuwa tayari katika kuingia kwenye ndege na kuanza safari. Lakini zaidi ya hapo, mgonjwa atakapofika kule, katika kila nchi ambazo tunapeleka wagonjwa tuna staff wetu ambao jukumu lao ni kupokea wagonjwa kuanzia wanapofika airport, kuwapeleka mpaka hospitali, lakini pia kuwatafutia sehemu za kukaa kwa kile kipindi ambacho watakuwa nje ya hospitali. Lakini matibabu yatakapoanza, wana jukumu la kuwa wanawapeleka hospitali kuhakikisha wamefanya zile prosesi zote za hospitali hadi matibabu yatakapokamilika, bila kusahau kusimamia pia ubora wa matibabu. Lakini pia kwa wale ambao watakuwa na changamoto ya lugha, tunahakikisha pia tunakuwa na mtu wa kutafsiri ili kurahisisha mawasiliano kati ya mgonjwa pamoja na watoa huduma za afya. Hiyo huduma pia inatolewa na TANLINK, na baada ya kuwa mtu amemaliza matibabu yake, tunahakikisha yule mgonjwa anarudishwa mpaka airport na kurudi Tanzania. Zaidi ya hapo, TANLINK tunaamini matibabu ya binadamu hayaishii tu kwenye kutibiwa, yanaendelea hadi kufuatilia maendeleo ya mgonjwa baada ya matibabu. Kwa hiyo tuna idara pia kwa ajili ya kufuatilia maendeleo baada ya matibabu, na tuna timu ya staff wa kutosha ambao jukumu lao ni kuhakikisha wanajua maendeleo ya mgonjwa, lakini pia kuhakikisha tunamuunganisha yule mgonjwa na daktari wake kila baada ya muda kulingana na maelekezo ambayo daktari ameyatoa. Na bahati nzuri kwenye ofisi yetu tuna mfumo unaitwa telemedicine ambao unatupa fursa ya mgonjwa kuweza kuwasiliana na daktari na kuonana chini ya uratibu na usimamizi wa TANLINK Medical Tourism Agency. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa Tanzania, natambua wengi wamekuwa wakipata changamoto hii. Sasa hii huduma inapatikana Tanzania na TANLINK tunapatikana Dar es Salaam, Posta Mpya, kuna jengo ambalo linaitwa Haidari Plaza, tunapatikana ground floor. Kwa hiyo unaweza ukafika muda wowote na ukapatiwa huduma, lakini unaweza pia kuwasiliana na sisi kwa sababu kuna watu wengine wako nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana na sisi pia kwa kupitia namba ambazo zinaonekana kwenye skrini yako hapo, na namba hizo zinapatikana niseme masaa 24 siku 7 za wiki. Unaweza ukapiga ukatuma ujumbe, lakini ukawasiliana pia kwa njia ya WhatsApp. Karibu sana.
Tunajihusisha na kuratibu, kusimamia pamoja na kutoa huduma za kiafya ndani ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Karibu sana tukuhudumie.